الحمد لله، الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات وبفضله تتنزل الخيرات والبركات وبتوفيقه تتحقق المقاصد والغايات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، خصنا بخير كتاب أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، عباد الله، هذا يوم العيد وهذا يوم التكبير. Ndugu zangu watukufu waumini, leo ni siku ya Idi, ni siku ya furaha. Lisaimi farhatani, mfungaji ana furaha mbili, farhatun inda fitrihi wa farhatun inda liqai rabbih. Furaha ya kwanza wakati anapofungua, amefunga mwezi mtukufu wa Ramadhani katika siku 30, hali ya kuwa akichunga miko yake, akijitahidi kufanya ibadati mbalimbali, basi leo hii ana furaha isiyomithilika katika nafsi yake. Anaisubiri furaha nyingine yenye malipo yasiyopimika, siku ambayo haitomfaa mtu mali yake wala watoto wake. Ya Rabbi, tunakuomba furaha yetu hii iwe ndio furaha siku tutakutana wewe ya Rabbi, siku ya Kiyama, siku ambayo haitowafaa watu mali yao wala watoto wao. Ya Rabbi, turuzuku hilo ya Rabbi, tutakuomba. Wewe ndio Mola mmiliki wa kila kitu, na wewe ndio mwezesha, unawezesha viumbe wako. Tuwezeshe sisi tuwe ni wenye furaha siku ambayo tutakutana wewe ya Rabbi, siku ya Kiyama. Allahu akbaru, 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 Allahu akbaru. Laysat kalimatan tuqal. Ndugu watukufu wa Islamu, siku yetu ya leo ni siku ambayo sisi tunatakiwa tukithirishe sana wingi wa takbira. Walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa la'allakum tashkurun, na mumtukuze Allah tabaraka wa taala kwa hidayah mlioipata kupitia katika chuo maalum cha kumwandaa na kumlea mja wa Allah awe ni mcha Mungu kweli kweli. Kwa hiyo chuo hicho mwisho wa siku kinakufanya wewe kweli kabisa ndani ya moyo wako ukiri mwenyewe na matendo yako ya tafsiri ndani ya moyo wako kwamba kweli ni Allahu Akbar. Kwa hivyo maneno ambayo leo sisi tuyatamka kwa wingi sana siku zima ya leo, maneno haya, neno hili Allahu Akbar si neno tu ambalo linasemwa kwenye ulimi wa mja. Walaysat mujarrad shi'ar yurfa, si tu kwamba ni slogan maalum ambayo watu wanainua wanaleta mara kwa mara. Si malengo yake hayo, si maana hiyo. Innama Allahu akbar maanaha, hakika neno Allahu akbar maana yake, ya akhi almuslim, ewe ndugu yangu Muislam, antakuna dunia kulluha fi ainika saghira, iwe dunia yote, iwe dunia yote. Tukisema dunia yote, dunia na vilivyomo, mali zake zote na aina zote za vyeo na utajiri na ukubwa, kila ambacho kimo ndani ya dunia Kwako wewe kiwe ni kidogo kwenye mtazamo wa macho yako na muono wa moyo wako. Fi jambillahi azza wa jalla, ukipima katika upande wa Allah tabaraka wa taala. Allahu akbaru min kulli quwwatin tadhharu fi hadha alwujudi. Allahu akbar ni nguvu maalum, ni kwenye kila nguvu. Yani ukisema Allahu akbar, maana yake ni Allah ni mkubwa kwenye kila nguvu ambayo wewe unaiona inadhihiri katika ulimwengu tuliokuwa nao. Lidhan, kwa ajili hiyo mwanadamu, idha raaita ad-dunya bariqat amamaka wasala ilaiha lu'abuka fadhkur anna Allaha akbar. Ewe mja, pindi ambapo dunia itakapokupa uso ikang'ara kwako ikapendeza kwako kiasi ambacho udenda wako ukashuka kwa sababu ya dunia imekupa uso, fadhkur, haraka sana kumbuka kwamba Allahu akbar, kwamba Allah ndiyo mkubwa. Kwa hivyo usihadaike na chochote ambacho kipo katika ulimwengu huu kukufanya wewe ukamwacha Allah, ukaacha taratibu na sheria na miongozo ya Allah, ukafuata hawa ya nafsi yako eti tu kwa sababu ya dunia na vilivyomo. Tafadhali mja, usiwe miongoni mwa wale wasiomshukuru Allah kwa neema zake na kumtambua. Ndugu zangu watukufu waumini, fa inna lillahi alaina ni'aman adhima la nuhsiha. Allah tabaraka wa taala, sisi viumbe wake ameturuzuku neema nyingi sana, hatuwezi kudhibiti hata kidogo, ima kwa idadi yake kujua moja baada ya nyingine na kuzijua zote hatuwezi. Wajalluha wa akbaruha, iliyokuwa kubwa zaidi na tukufu zaidi, ni'matul Islam, ni neema ya Uislamu, allati ikhtassa Allahu biha man shaa min khalqihi, ni neema ambayo Allah tabaraka wa taala amewapa baadhi ya viumbe wake katika viumbe ambavyo Allah amewaumba. Wa harrama minha man shaa bihikmatihi, na kuna wengine neema hiyo ya Uislamu amewanyima, hajawapa, bihikmatihi, kwa hikma yake, wa biadlihi, si kwa dhulma, bihikmatihi wa biadlihi, wa huwa ahkamul hakimin. Ya Allah tabaraka wa taala, hakuna mwenye hikma, hakuna mwadilifu ambaye anaweza kapindukia hapo. Yeye ndio mwadilifu, hakuna mwadilifu. Yeye ndio mwenye hikma, hakuna. Wa huwa subhanahu wa ta'ala, walahu subhanahu wa ta'ala alhikma tama fi ma khalaqa wa shar'a. Yeye Allah tabaraka wa ta'ala ana hikma kamilifu kabisa kwa kile ambacho yeye amekiumba na akakiwekea taratibu na sheria katika ulimwengu huu. Ndugu zangu watukufu Islam, neema hii inataka kuenziwa, neema hii inataka kulindwa kwa utukufu wake na mapenzi yake Allah kwetu sisi viumbe. Ameturuzuku kila mwaka Ramadhani, na miongoni mwa dhima kubwa ya ibada hii kwetu sisi ni kuilinda neema hii kwetu sisi, tuishi nayo, tufe nayo. Neema hii yataka kulindwa. Qala shair, anasema mshairi, idha kunta dha ni'matin far'iha, Allah anapokuruzuku neema yote basi ichunge. Inna Allaha sari'un naqami, kwani usipohifadhi kuchunga neema hiyo, Allah ni mwepesi kabisa neema hiyo kuiondosha. Kwa hiyo katika neema zote unazoruzukiwa wewe, basi lazima uzihifadhi. Ukishindwa kuitunza neema ile, Allah atakuondoshea. Sasa neema kubwa kuliko zote, neema ya Uislamu, vipi sasa wewe ukairegezea, ukashindwa kuwa makini na kuilinda na kuhifadhi neema hii? Watukufu waumini, ndugu zangu watukufu waumini, alladhi harrama ta'ama nahara ams huwa alladhi halala ta'ama nahara al-yawm, yule ambaye aliyesema haramu chakula mchana wa jana na nyuma yake ndiye aliyesema ni halali leo mchana wa leo kula chakula. Wa man sama al-yawm, atakayefunga leo, faqad asa Abul Qasim, huyu amekufuru, amemwasi yule mjumbe mtukufu aliyetumwa na Allah dini hii kuleta katika viumbe hapa duniani, kamwasi kabisa. Kwa hiyo hakuna ruhusa, ni haramu mtu kufunga siku ya leo. Nini maana yake Muislamu? Leo uko nje ya ibada ya siamu, lakini unajua ulikuwa unafanya nini kule. Kile ni chuo maalum ambacho wewe ulikuwa unapata mafunzo maalum. Mafunzo hayo unapaswa sasa wewe kuyatumia vyema, Nje ya Ramadhani. Dalili ya kwamba Ramadhani yako imekubaliwa ni maisha gani utakaishi baada ya Ramadhani. Kama hukuchenji tabia, hukuchenji mwelekeo, umebakia kule kule, ni dalili ya kwamba ibada yako ya funga imefisidika, haikuwa sahihi. La, umekuwa sawa sawa, umebadilika vizuri, ni wazi kwamba ibada yako tukufu uliyoifunga imekubaliwa. Ndugu zangu watukufu, as-sual madha bika baada Ramadhan. Muislamu kila mmoja kabla ya leo amekuwa na tathmini nzuri sana ya kujijua yeye yukoje, amefikia hatua gani. Kwa hivyo leo tunatanabaishana, tunakumbushana, lakini kila mmoja amejielewa mpaka hapa alipo sasa hivi, funga yake imemfikisha pahala gani. Kuwa pamoja nami ewe ndugu mtukufu Muislamu, kwa maneno matukufu ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Maneno haya ni tathmini tosha, ni maelekezo tosha ya nini kifuate kwako baada ya Ramadhani. Hadith anaisimulia Abdullah ibn Umar ndani ya sahihi ya kitabu cha Al-Imam Al-Bayhaqi, lakini pia Muhammad Nasiruddin Albani amesema hadithi ni hasan sana. Imam Albani kitabu chake 3045, hadithi hii ipo katika maeneo hayo. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, anasema mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie juu yake, thalathu muhlikatun wa thalathu munjiyat, mambo matatu yanaangamiza na mambo matatu yanaokoa. Haya mambo Allah mtume alivyowataja, manake kataja moja na kinyume chake, na la pili na kinyume chake, tatu kinyume chake. Kwa hiyo tatu tatu, jumla ni sita, lakini matatu kwa maana moja na kinyume chake. Fa amma almuhlikat, ama mambo yenye kuangamiza, yanadidimiza dunia yako na akhira yako. Jambo la kwanza, fahawa muttabau, matamanio yenye kutiiwa na kufuatwa. Katika darsa kubwa uliojifunza wewe ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi ni kuhakikisha kwamba wewe hufuati hawa. Hawa ni nini? Ni matashi yanayokwenda na nafsi yako, akili yako, yaliyokuwa kinyume na utaratibu na sheria ambayo Allah tabaraka taala ameweka. Ukiona wewe unahukumu mambo kwa sababu nafsi yako imetaka au akili yako imependa, lakini sio sheria, wewe unafuata hawa, na yeyote mwenye hawa huyu yuko nje ya utaratibu, na akifa na mazingira hayo yeye ameangamia. Anasema Allah tabaraka wa taala, wa amma man khafa maqama rabbih wa naha nafsa anil hawa fa innal jannata hiya almawa. Mafhumu almukhalafa, atakayeshindwa kuzuia na nafsi yake na hawa ya nafsi yake, huyu amekula hasara, pepo si yake, moto ndo makazi yake. Ama yule atakayemwogopa Allah, ibada ya siyam imekufundisha namna gani umwogope, umjue Allah na umheshimu. Muislamu, umefunga mchana kutwa, umeacha kula ya halali, umeacha kunywa ya halali, na unayo mbele yako, lakini kwa kuwa unamwogopa Allah ukaiacha hii, inaingia magharibi, umepewa ruhusa wewe ya kufungua, lakini neema ile ya wewe kufungua huioni. Huoni maji ya kunywa, huoni tende, huoni chakula chochote kile, vyote vimetoweka. Niambie, nani utakayemkumbuka hapo? Utamkumbuka rais wa nchi yako, yeye ndio mtawala anayekuongozeni. Utamkumbuka baba yako, yeye ndiye ambaye anayekusimamia mambo yako. Utamkumbuka rafiki yako anayekusaidia saidia? La hasha wakalla. Ikiwa wewe imefika muda huo hujaona maji, hujaona chakula chochote kile hujakiona, akili yako inakwambia rais amiliki chakula, rais amiliki maji, rais amiliki tende, vitu vyote hivyo si vyake yeye, wala hathubutu, wala si baba wala si yeyote yule.
Unamtafuta kimaumbile Mola mtukufu ambaye yeye ndiye aliyeumba ardhi na kwenye ardhi ndio ametoa neema hizo. Ama noti yako uliyokuwa nayo kama ni dola, halitokusaidia chochote. Huwezi kula dola ukashiba, wala sarafu kaila ukashiba. Sarafu haina maana, dola haina maana, unailipa mshahara kupitia serikali yako haina maana yote ikiwa hutoona chakula. Falyanzur al-insanu ila ta'ami anna sabna al-ma'a sabba thumma shaqna al-ardha shaqqa faanbatna fiha habba wa 'inaban wa qadhiba ila akhir al-ayat, mpaka mwisho aya. Allah anakuonesha yeye ndio aliyemiliki mambo haya. Kwa hiyo ikiwa Allah hayo vitu havikupatikana na wewe una njaa, hapo sasa ndipo unapodiriki na kujua kwamba kweli Allahu Akbar, sina maisha, sina nguvu yoyote kama Allah hajaniruzuku mimi afya nzuri na akanipa neema hizi nikaweza kurutubisha afya yangu, siwezi kusurvive. Unamjua Allah ni nani. Kwa hivyo yoyote yule atakayemhofu Allah, kamtambua, kamwelewa, akamhofu, wanaha nafsa anil hawa, akifikia kiwango hicho ataweza kuizuia nafsi yake na matamanio. Akishindwa, hofu kwa Mungu haipo, huyo ni mtu feki. Na kama ataishi hivyo, atakufa hivyo, fanayadhu billahi min dhalika, atajionyesha Muislamu wa dhahiri, batini si kweli. Na Mungu anasema innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, wanafiki watakuwa chini zaidi katika moto. Muislamu umefunga, ibada tukufu ya funga imekufundisha mafunzo makubwa, nahyu anil hawa. Kwa hiyo ukiweza kufanya hivyo, ukamwogopa, ukaizuia nafsi yako na matamanio, fa innal jannata hiya almawa, mtu huyo pepo ndio makazi yake. Kwa hiyo ukishindwa umeangamia. Fa hawau mutaba, matamanio yenye kutiiwa ni jambo ambalo linaangamiza. Muislamu, una tathmini gani kwa jambo hilo kupitia nafsi yako? Jambo la pili ambalo linaangamiza, fashuhu shadid, uchoyo, ubakhili uliopita mpaka. Ikhwan, ashuhu ahamu min albukhli, shuhu iko zaidi ya ubakhili. Kwa nini? Shuhu tamnau ma indaka, tamnau nasa ma indaka, ulichokuwa nacho unakibakhilisha wapi wenzio, hii ni ubakhili. Lakini aina ya pili ambayo ndio shuhu, bakhili haingii. Wa ta'khudh ma inda nnas, na unataka vya watu, unadhulumu vya watu. Ta'khudhu huquqa nas, unachukua vitu vya watu, wewe chako unazuia, vya watu unavitaka. Hakadha ashuhu. Ndani ya funga umejifunza kuwa ni mwepesi, mkarimu kweli kweli, kama ambavyo Mtume katufundisha kwa maneno yake na matendo. Kipindi ambacho yeye alikuwa mkarimu hakuna zaidi ya mwezi wa Ramadhani. Kipindi ambacho ukarimu ulizidi zaidi ni 10 la mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na wewe umeiona ile ladha, uchungu wa haja na shida uliyoipata ukiwa umejizuia kula na kunywa. Na vipi ushinde kuwa na huruma kwa mwenzie ambaye amekosa? Kwa hivyo ukiona mtu amebakia na hali hii, bado shuh kwake ni kubwa, huyo ameangamia. Fattaku shuha fa inna shuha ahlaka man kana qablakum, kimbieni sana swala hili, ogopeni shuhu imewaangamiza waliokuwa kabla yetu. Waman yuka shuha nafsihi faulaika humul muflihuna, yule ambaye ameepushwa na ule uchoyo na ile shuhu ya nafsi yake, hawa ndio wamefanikiwa. Tathmini kwako Muislamu, vipi umekuwa mbali na tabia mbovu na mbaya kama hii yenye kuangamiza? Na jambo la tatu lenye kuangamiza, ijabul mar'i binafsihi, ni mwanadamu kujiona bora yeye kuliko mwingine. Umefanya ibada ndani ya Ramadhani ukajikuta umepaa sana, mwingi wa khairat, Qur'an umesoma sana, ibadati umejikuta uko vizuri. Mwisho wa siku sasa ukamuona ambaye kama ukamuona aliko kinyume na wewe hana maana, wewe ukajipa ukubwa, ukajitukuza, ukaona wengine hawana thamani, wewe ndio mwenye thamani, ukawadharau wenzio kwa sababu ya nafasi uliyokuwa nayo. Ima elimu yako imekupelekea huko, au mali, au cheo, au afya yako, ukawabeza na kuwadharau waliokuwa kinyume na wewe. Hili ni tatizo na ni kosa kubwa sana. Kwa hiyo Muislamu jiangalie, je, Daraja uliyofikia imekuongezea tawadhu mbele ya Mola na viumbe, au imekupa kibri zaidi? Sasa utajitathmini mwenyewe. Maradhi haya endapo utakuwa naye mwanadamu, kujiona wewe una thamani zaidi kuliko mwenzio, ukamdharau mwenzio, ukaona hana thamani mwenzio, hili ni kosa kubwa sana. Thamini nafsi yako, thamini na watu wengine, wajali na watu wengine, wapende na watu wengine, wasaidie na watu wengine. Hii ndiyo taratibu na ndio njia sahihi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na waja wema waliotangulia. Ndugu zangu watukufu waumini, mambo matatu haya yanateketeza na kuangamiza. Fa amma almunjiyat, ama mambo yenye kuokoa kinyume na hayo, hilo baya, hili ndo zuri. Anasema Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, jambo la kwanza, fa khashyatullah fi sirri wal alani, ni wewe kumwogopa Allah katika siri yako, kwenye moyo wako, lakini pia kumwogopa Allah katika dhahiri yako. Usionekane wewe ni mcha Mungu mbele za watu, lakini ni asi mkubwa faragha yako. Usionekane wewe kwenye moyo wako hujamtambua Mola mtukufu, lakini unadhihirisha kwa watu unamjua na unampenda Mola mtukufu. Isiwe hivyo. Khashyatullah fi sirri wal alani, muogope Allah tabaraka wa taala katika siri yako na dhahiri yako. Ndugu zangu Waislamu, swala la kumcha Allah kweli kweli kwa siri yako na dhahiri yako lina matunda makubwa sana, na lazima wewe hapa duniani matunda haya uyapate kabla ya siku ya Kiyama. Allah anasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, yeyote ambaye anamcha Allah tabaraka wa taala, basi Allah humjalia wepesi wa kutoka pale anaposongwa katika dhiki ambayo inamkuta. Tuna mifano mingi sana kwa Uislamu hapa duniani, kuanzia mitume, waja wema na waliofuata, namna gani Allah tabaraka wa taala alivyookoa hapa duniani kwa sababu tu ya ucha Mungu wa kweli, ikhlas waliokuwa nayo mbele ya Allah tabaraka wa taala. Watatu waliosafiri katika kujitafutia riziki porini, wakaingia pangoni, ghafla moja pango lile likazibwa, hakuna pa kutokea. Kipi kilichookoa wale watu watatu? Hakuna kilichookoa wao isipokuwa ni uchamungu wao wa kweli waliokuwa nao katika maisha yao kabla haijawakuta dhiki ile. Wanasema watu wa hekima, walan yusaa dhahiruka maadama kad hassanta batinaka, kabisa huwezi wewe ukaathiriwa ukashindwa kupewa mafanikio dhahiri yako madhali tu wewe umetengeneza vizuri ndani ya moyo wako. Hawa walikuwa kweli kwenye nafsi zao na wakadhihirisha yale mbele ya Mola, kwa neema hii, kwa amali hii ya Rabbi, kama niliifanya kwa ajili yako, si kwa mwingine yote, sikumhofu yoyote zaidi ya wewe Allah, basi ya Rabbi tufanyie wepesi hapa pahala palipo. Kama nilifanya jambo hili kwa ajili yako, si kwa mwingine yote, Rabbi tufanyie faraja. Naam, Allah akawanasua akawatoa kwenye dhiki kubwa, nyoka na wakabili wao pa kutoka hapana. Allah akajalia nafasi wakatoka, dhiki ile ikaondoka. Nini kilichookoa? Hakuna isipokuwa ni takwa. Fa khashyatullah fi sirri wal alani. E Muislam, muogope Allah katika siri yako na dhahiri yako. Funzo hili umelipata kwa 100% na zaidi ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Jambo la pili ambalo linamwokoa mja dunia yake na akhera yake, anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, qaulul haqqi fi ridha wal ghadabi, au al-adlu fi ridha wal ghadabi, kuwa mwadilifu ewe Muislamu katika hali zako zote. Umeghadhibika au una furaha, basi wewe ni lazima udhihirishe na uonyeshe uadilifu, useme kauli ya haki katika mazingira yote, kwani wanadamu kawaida kimaumbile anaweza kuwa mwadilifu katika ile dhahiri yake na furaha yake, lakini akiwa ameghadhibika atakosa uadilifu, atakosa kwa maneno ya haki kwa sababu tu ameghadhibika. Ndugu zangu watukufu waumini, kauli iliyokuwa si ya haki inanyima haki, Inaleta mafsada makubwa sana katika jamii. Kwa hiyo mimi na wewe tutakiwa tuwe wa kweli, tuwe waadilifu katika mazingira yote. Wa idha qultum fa'dilu, mnaposema kuweni waadilifu. Waislamu, mfano iko mingi sana katika kadhia hii. Nitoe mfano mdogo mwepesi na haraka ambao ulikuwa chini ya makhalifa waongofu. Saidina Ali radhiallahu ta'ala anhu warda, akiwa ni khalifa wa nne wa Kiislamu, amemteua kadhi wake Shuraihul Qadhi awe ndio kadhi wake, ndio rais, kiongozi wa juu. Kadhi anahukumu sheria ya Kiislamu si kwa sababu ya hawa ya nafsi yake, hafuati anayetaka Saidina Ali wala nafsi yake, anafuata sheria inavyotaka yeye, ana dhamana ile kumsaidia kiongozi mkuu. Saidina Ali kapoteza nguo yake, tena nguo ya thamani ambayo ni diri ya piga katika vita anaivaa. Kumbe nguo ile aliichukua Yahudi kwa njia ya wizi. Kamwona naye njiani, akamwambia yeye, ndugu yangu, hii nguo ni yangu. Yahudi akamwambia hapana, hii si yako, ni yangu mimi. Saidina Ali anajua vizuri ni nguo yake, na Yahudi anajua kama kaiba ile nguo. Saidina Ali hakuweza kutumia hawa ya nafsi yake hata mara moja. Amekuwa mwadilifu, kauli yake mwadilifu, maamuzi yake ya kiadilifu. Akafanyaje? Kwa kuwa kuna kadhi amekaa kwa ajili ya kutatua matatizo kama haya, karudi kwa kadhi wake, kesi ameshtaki kwake, kaitwa Yahudi, Saidina Ali kaitwa. Sasa sheria ni lazima wewe unashtaki uthibitishe kwa hoja kwamba hichi kitu ni chako, alafu kisha baadaye ikithibitika hivyo ndipo haki ile upewe. Kwa hivyo huyu Yahudi alikuwa mbali na tuhuma mpaka huyu bwana athibitishe. Saidina Ali akaambiwa, hii nguo ni yako, unasema unadai? Naam, tupe ushahidi kwamba hii nguo ni yako. Saidina Ali akasema, ushahidi wangu mimi ni mwanangu Hassan, ndiye anayejua vizuri nguo yangu kwamba ni hii. Kadhi akasema, fatwa yangu mimi, mwanao wa kumzaa wewe hawezi kuwa shahidi kwa maslahi yako wewe, ama ikiwa dhidi yako wewe unatuhumiwa sawa, lakini kwa maslahi yako wewe hawezi kuwa shahidi. Naomba nitafutie shahidi mwingine. Saidina Ali akasema, sina shahidi zaidi ya huyu. Kadhi akasema, ikiwa umeshindwa kuthibitisha, hukuwa na baina juu kama nguo ni yako, sina na ule hukumu mimi zaidi isipokuwa nasema nguo bado ni yake Yahudi, achukue nguo aondoke nayo. Waislamu, kuonesha kwamba kadhi mwadilifu, rais wake ndo zaidi. Kwa hivyo Saidina Ali ilipohukumiwa kesi ile kwamba nguo bado ni ya Yahudi si yako, anajua nguo ni yake Saidina Ali, na yeye ni rais, ana mamlaka makubwa, ana uwezo kumwambia nipe nguo na kadhi toka madarakani. Uwezo huo anao, lakini hakutumia hawa yake. Amekuwa mwadilifu wa maneno, mwadilifu wa matendo. Kwa hivyo yeye akaondoka bila kuwa na beef lolote kwa kadhi wake wala kwa Yahudi, akaenda zake. Anaondoka na kwenda, Yahudi ameshindwa kuondoka katika mahakama ya kadhi, hakuweza kuondoka. Kwa nini? Anajua vyema nguo ile ni ya Saidina Ali na kamuibia. Lakini leo mtawala na chini kadhi wake, na yeye ndio aliyemteua, wote wanaridhia nguo ndio na mimi nguo si yangu. Ama kweli hapana, jambo hili ni zito. Dini ya haki na watu ni watu wa haki. Akamwamuru kadhi, niitie Saidina Ali. Saidina Ali kaitwa na Saidina Ali karejea, hakukataa kwa sababu alifanya maamuzi kwa ajili ya Allah, anarejea kwa ajili ya Allah. Muislamu, jiulize wewe, unafunga na ushafunga funga nyingi sana, kwa kiwango gani umesogea katika daraja hii? Na hii ni hasara kubwa ya umma huu. Leo hatufanikiwi. Moja katika kasoro kubwa ni hizi, mimi, wewe na mwingine, hatuko waadilifu katika maeneo yetu mbalimbali, si majumbani, si kama maeneo yetu ya kazi, si marafiki, si majirani, hatuko hivyo Waislamu. Saidina Ali akarudi. Kurudi, Yahudi anamwambia kadhi, naomba Saidina Ali anisamee hapa, nisikie kweli kanisamee, hii nguo si yangu, nilimwibia yeye pahala kadha siku fulani. Kwa hiyo na leo imehukumiwa kwa nguo yangu, hii si yangu ni yake, anisamehe na nguo yake namrejeshea. Saidina Ali hakuwa na zaidi ya kuona huyu amerejea kwa Mola wake na amejua kosa lake, akakubali ombi lake lile, akamsamehe na nguo ile akaichukua. Ikhwani, Yahudi akashauti, aslama fi dhalika alhin, akasilimu muda ule ule.
Ndugu zangu watukufu Islam, alislamu dinul adil, Uislamu dini ya uadilifu. Mimi na wewe tudhihirishe hili watu waone. Allah anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, kunu qawwamina lillah, kuweni wasimamizi kwa ajili ya Allah, shuhada bil qisti, nyinyi muwe ndio address, vielelezo kama Uislamu dini ya uadilifu. Wala yajrimannakum shana'anu qaumin, isikupelekeeni ugomvi na watu fulani, ala alla ta'dilu, mkashindwa kuwa waadilifu. Usigombane na mtu ukashindwa kumpa haki yake, ukashindwa kuwa na kauli sahihi kwake yeye kwa sababu una ugomvi naye. Usifanye hivyo. Yahudi ana uhasama na Uislamu na Waislamu ni watu ambao ni fitani, lakini kwenye jambo hili Kadhi ameonyesha uadilifu, Saidina Ali ameonyesha uadilifu. Hadha huwa alislam. Aina nahnu min hadha alislam ikhwan? Tuko wapi sisi na Uislamu kama huu? Wala yajrimannakum, Allah anasema wallahi isikupelekeni ugomvi na watu fulani, ala alla taadilu, mkashindwa kuwa waadilifu. I'dilu huwa aqrabu litaqwa, kuweni waadilifu, huo ndio ucha Mungu wa kweli. Hawa wamedhihirisha hilo na watu wakasilimu, wakaupenda Uislamu kwa sababu wameona mazuri kwenye Uislamu. Hayataonekana mazuri ya Uislamu ila Waislamu wayadhihirishe mazuri haya kwenye matendo yao. Hii ndio maana ya Ramadhani kwetu sisi. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi alikuwa kwa watu mpaka watu wenyewe wawe tayari kubadili katika nafsi zao. Waislamu tumekuwa tayari kubadili mabaya, dhamira mbaya, tabia mbaya katika maisha yetu. Tumekubali kubadili ndani nafsi zetu. Hili ni sharti Allah ameliweka. Ukiwa tayari kubadilika wewe, mambo yatakuwa sawa sawa. Hukubadilika, usitarajie mazuri kwako wewe. Ukishindwa wewe hivi sasa, Allah ataleta wengine, watafanya mazuri, watabadilika, mambo yatakuwa mazuri, dini ya Uislamu itaonekana. Wewe umekataa, watakuja wengine. Wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakun amthalakum, kama nyinyi mtakataa, watakuja wengine na hawatakuwa kama nyinyi, watakuwa tofauti kabisa. Kwa hivyo Muislamu, kuwa mwadilifu, kuwa na kauli ya uadilifu katika hali zako zote. Hii ni sehemu ya mafanikio. Jambo la tatu na la mwisho ambalo linaokoa Waislamu, alqasdu fil faqri wal ghina, atawassut fil faqri wal ghina. Muislamu kuwa kati na kati katika hali zako zote. Fakiri manake huna kitu, hali yako duni, au tajiri, kuwa kati na kati. Nini maana yake? Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Qur'ani, wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqika wala tabsutha kullal basti fataq'uda madhmuman madhura. Ewe Muislamu, usiufanye mkono wako umekunja kwenye shingo yako, umekunja kwenye shingo yako, wala usikunjue mwisho kukunjua. Usifanye hivyo. Tunafundishwa nini? Muislamu, usiwe una mali ukafanya israfu kwa sababu una mali. Usiwe hali yako ni ya wastani, huna kitu, ukawa bakhili kwa sababu huna kitu. Hapana. Ukiwa una mali, toa, tumia kwa mujibu wa haja, toa kwa mujibu wa haja. Usifanye israfu eti kwa sababu unacho. Kafa bil mar'i sarafan, inatosha kwa mtu kuwa na israfu, an yushtara kulla mashtaha, inatosha mtu kuwa na israfu eti kununua kila anachokitamani. Mtume anasema sio kila anachokitamani kinunue, nanunua na haja. Kuna haja kununua, sio kwa sababu nimetamani tununue. Hasa watu kwa kuwa na mali, ana pesa, basi kila anachokitamani anakinunua, hana matumizi nacho, hana shida nacho. Kumbe zile mali na haki nyingine haipelekwi, watu wanadhikika na tabu, yeye amerundikisha vitu hata maana havina. Hiyo ni aina israfu, haifai kuwa hivyo. Na kuna watu sasa hali zao za wastani, lakini wa mabakhili kupita kiasi, wamekunja mkono kupita kiasi. Kutoa ni moyo, si utajiri.
Allah anatuambia liyunfiqu dhu sa'ati min sa'ati, kila ambaye Allah amempa nafasi atoe. Wa man qudira rizquhu falyunfiq mimma ataahu Allah, na yule ambaye Allah amemdhikisha basi atoe kwa mujibu wa nafasi hiyo ndogo, naye atoe. Hayo ndo mafanikio. Kwa hiyo uwe na tawasut katika hali zako zote, fil faqr wal ghina. Ibada ya siyamu, mwalimu mkubwa amekufundisha haya, uishi hivyo Muislamu. Tukienda hivyo tutaweza kufanikiwa. Hatukufanya hayo tumekula hasara kubwa kweli kweli. Daraja kubwa sana Uislamu hiyo. Ni lazima kila mmoja awe tayari kuyafanya hayo ili aweze kufanikiwa katika dunia yake na akhera yake. Khashyatullah fi sirri wal alani wal adl fi ridha wal ghadab wal qasdu fil faqri wal ghina. Ndugu zangu watukufu Islam, kwa uzito wa maneno haya Mtume Muhammad salama alikuwa siku zote akiomba dua. Ni magumu sana, lakini kwa Allah ni mepesi ikiwa kwa ni mja wa Allah. Akiomba dua akisema, Allahumma wa as'aluka khashyataka fil ghadabi washahada, na kuogopa na kuomba Allah uniruzuku ni hofu wewe katika ghaibu, ndo siri, wa shahada na dhahiri. Wa asaluka kalimatul haqq fi ridha wal ghadab, niruzuku niwe na kauli sahihi muadilifu katika hali ya furaha na ile ya ghadhabu, niruzuku Allah hilo. Wa asaluka alqasda fil ghina wal faqri, ya Rabbi niruzuku utayari kwa namna yote ile, niwe kati na kati, nikiwa nacho nisiwe na israfu, nikiwa sina nisiwe bakhili, niruzuku hivyo. Dua hii amekuwa akiomba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wewe Muislamu yapaswa uiombe. Jitathmini wewe ukoje na Ramadhani yako kumalizika. Haya umejiepusha na haya unayo. Muislamu, mimi siwezi kuingia kwenye moyo wako nikayajua haya, Mola wako mtukufu anayajua. Lakini athari nzuri baada ya Ramadhani ni alama tosha kwamba wewe Ramadhani yako imekubaliwa na umeingia katika faida ambayo umeipata ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Qala alayhi salatu wassalam, man salla alayya salatan salla Allahu alayhi ashra. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma aslih dhata bainina wa alif baina qulubina wahdina subul salam. Rabbi najina min adh-dhulumati ila nur. Allahumma unsur al-muslimina al-mustad'afin fi Palestine wa fi kulli makan. Ya Rabbi unsurna wansurna ala a'daina ya Rabbil alamin birahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma inna nas'aluka khashyataka fil ghaibi wash-shahada, وأسألك كلمة الحق في رضا والغضب، وأسألك القصد في الغنى والفقر برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا عزيز يا غفار. Ndugu zangu watukufu waumini, leo ni siku ya Idi, leo ni siku ya furaha. Dini yetu haikufanya mtu aishi kivyake vyake, imezuia umimi, tuwe na usisi, tushirikiane katika hali zote, furaha na huzuni kadhalika. Eid al-Fitri tumefaradhishiwa zakatul fitri, ambaye hii inakuwa tuhrata lisaim min arrafath wal-laghwi. Hii zaka inamsafisha mfungaji kwa mambo aliyafanya, ima maneno machafu kayatamka, kafanya mambo yaliyoeleweka, au kafanya mambo ya laghaw. Wa amma tu'mata lilmasakin, ama ni chakula na ni furaha kwa wale wanyonge. Mtume anasema man adaha qabla sala fa hiya sadaqatun maqbula, atakayetoa kabla ya swala hiyo imekubaliwa. Wa man adaha baada sala fa hiya sadaqatun min sadaqati, itakuwa sadaqatul fitri, itakuwa ni sadaka ya kawaida tu. Kwa hiyo naamini kwamba Waislamu tumeyafanya haya ili kuhakikisha kwamba tunaingiza furaha kwa ndugu zetu na jamaa zetu wote katika maeneo tuliyokuwepo. Ya Rabbi, tuwafikishe katika hayo katika maisha yetu yote. Kwa hivyo ni sunna, ukija njia unairejea, rejea njia nyingine. Tushikamane, tutembeleane.
Tuhusiane, tumuogope Allah sana katika siku ya leo, kwani sasa una maadui wanne wamekuandama wewe: nafsi yako, shetani, rafiki, mapenzi ya dunia. Haya yote ni maadui kwako. Kuwa makini Muislamu. Wa hadha, salamun alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Taqabbalallahu minni wa minkum, eidukum eid mubarak.